Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini niendelee kuwashukuru sana kwa kazi nzuri mnazozifanya katika kila eneo, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kila wilaya, lakini zaidi kwenye eneo la ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Viongozi wa dini tunatambua mchango wenu na tunawashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na maombi na dua zenu zinahitajika ili yale yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu yapate kutimia. Leo sina maneno mengi, nimesikiza hotuba ya kila mmoja aliyesimama hapa, ameongelea madini, faida zake na umuhimu wa soko letu la madini. Lakini katibu wetu wa private sector naye kumbe alikuwa anajibu swali ambalo watu wengi walivyoona clip ya jana ya rasi ikizunguka juu ya ufunguzi wa duka la madini, sasa wanauliza Dar es Salaam madini yanachimbwa wapi? Wengine wakaanza kukimbilia kwenye kokoto, wengine wanakimbilia kwenye mchanga. Lakini tunaweza na sisi kama mkoa, kuna aina fulani ya madini ambayo tunayo, sio kwa level zile za ndugu zetu wa mikoa ya Mbeya, Geita, Shinyanga, Mwanza na sehemu zingine, lakini kwa aina fulani tunayo madini. Sisi tuliamua kufanya shughuli hii au kuzindua duka kwa sababu nyingi, lakini ya kwanza ni kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu, na ukitafuta wanunuzi wa madini wa Tanzania utawakuta wengi wanaishi Dar es Salaam. Ukitafuta wachimbaji wakubwa wa madini utawakuta wengi wanaishi Dar es Salaam. Lakini pia ukiwatafuta wafanyabiashara wakubwa wa madini wengi wanaishi Dar es Salaam. Na hata kama ukimkuta mtu ana nyumba Arusha wapi, lakini Dar es Salaam haachi kuja. Ni kama vile wabunge wana majimbo yao kule, lakini ni wakazi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa piga ua garagaza ni mtakuja tu. Na palipo na uchumi kwa kweli panajitangaza penyewe. Lakini sababu nyingine ni kwamba sisi ndio lango kubwa la wageni kuingia na kutoka. Maana yake kama ni matangazo ya madini, sisi na sisi ni sehemu ya wapiga debe wakubwa kwamba Tanzania ni nchi ya madini. Ndivyo kama ilivyo kwenye upande wa utalii. Hatuna wanyama hapa, lakini wageni wanakuja na wanapita wakienda kwenye mbuga zetu zilizoko kwenye mikoa tofauti ndani ya nchi yetu. Kwa tunaona ni vyema tufanye jambo hili na likaunganishwa au likachochewa zaidi na maandalizi ya mkutano wetu wa SADC ambao tunategemea kuwa na marais sio chini ya 16, ambao nao mkutano huo utafanyika ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, na mkoa huo utakuja na watu mbalimbali ambao hawapungui 1000. Tukasema ni vyema tukatumia fursa hii kuandaa biashara yetu au duka letu au one stop center ya madini, ili wageni wote wanaokuja basi wapate fursa nzuri ya kununua madini na kuwa na uhakika wa madini yenyewe. Sababu zingine ziko nyingi tu, lakini nyingine ambayo ni kubwa kuliko, mji huu ndio unaongoza kwa utapeli. Na kama mji huu unaongoza kwa utapeli, maana yake kuna watu wengi sana waliotapeliwa na kupewa madini feki na hatimaye wakaondoka na image mbaya ya taifa letu, wakati sisi ni matajiri wa madini. Namna nyingine ya kukomesha matapeli hawa ni kuhakikisha kwamba tunalo soko linalojulikana, soko ambalo linatumika kama one stop center. Maana yake utakutana na TRA, utakutana na nyaraka zote, utakutana na watu wa madini, soko litakalomfanya Mtanzania na mgeni anunue na atoke kifua mbele ya kwamba nimenunua madini halisi, na hata akipata tatizo ana sehemu ya kurudi, badala ya kipindi cha nyuma watu wanakutana kwenye mahoteli wanauziana madini na mwisho wa siku wanaingia kwenye changamoto ya kupoteza fedha zao. Mtakumbuka kipindi cha nyuma hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilizunguka moja ya clip ya eneo fulani watu wakilalamika kwenye nchi moja kwamba wametapeliwa. Sasa utapeli wa namna hiyo sisi hatutaki utokee, na ndio maana kwenye eneo letu pia tunahakikisha kwamba hata mabadiliko ya fedha yanafanyika ili kusiwepo pia na kuwa na noti bandia Za kigeni au za ndani ya nchi yetu na kuleta athari kubwa katika uchumi wetu hususan wa madini. Hasa mambo mengi mimi sina, lakini kikubwa ni kuambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania, Dar es Salaam inalo soko la madini. Na madini haya ni madini yanayopatikana katika mikoa yote ya Tanzania. Hapa ndio mtaweza kuyapata. Sisemi kwa ubaya, lakini kuna baadhi ya mikoa mkienda mtakuta aina fulani ya madini. Lakini Dar es Salaam, pamoja kwamba hatuna machimbo, lakini sisi ndio tunaongoza kwa kuuza madini yote yanayopatikana ndani ya nchi hii ya Tanzania. Karibuni mpate kununua madini na hatimaye thamani yenu ya mavazi, ya nguo au useme si ya saa, ya heleni ipate kuongezeka, kama ambavyo nimeona clip moja jana ya mwili uliobainika ukiwa na madini tupu. Sasa watu wanaweza kaanza kuhangaika kutoa mfupa ili angalau wanyofoe madini yale. Lakini la pili ni faida kwenu wachimbaji. Kwa nini faida kwenu? Rais ameweka mfumo mzuri wa kuwa na uhakika wa soko. Unapokuwa na uhakika wa soko hauwezi kuwa mbali na bei halisi. Lakini mwisho wa yote, Rais kaondoa tozo nyingi ikiwemo VAT pamoja na withholding tax. Lengo ni nyinyi wafanyabiashara, wachimbaji na ndugu wote wanaohusika na madini kutokujihusisha na utoroshaji wa madini. Maanake mazingira yametengenezwa kwa rafiki ili nyinyi muweze kufanya biashara vizuri. Sasa mtandao uliopo ambao bado hautaki kutii sheria, tumeanza kusaidia kutii kwa shuruti. Utakumbuka ndani ya siku 4 zilizopita tumewatangaza watumishi wa umma waliokuwa wanajihusisha na biashara ya kutapeli na kutengeneza madini feki, na sasa wako kwenye mikono ya sheria. Lakini niwaambie tu ya kwamba mtandao ule wote umeshakwisha kufika kwenye hatua nzuri ya kukamilika. Tunaomba msijihusishe na utoroshaji au utapeli unaohusisha madini, kwani si dhambi tu kwa Mwenyezi Mungu, bali ni kinyume na sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Duka hili litumieni kikamilifu, na najua ndugu zangu wa National Housing wametusaidia kwa gharama ndogo, wametupunguzia, lakini endelea kupunguza zaidi, sababu na sisi kwenye madini ndio tutakuwa tunatangaza. Kila ukisema madini Dar es Salaam tunataja National Housing. Tungetamani kuona wafanyabiashara wote wanakaa kwenye jengo lako, wanafanya biashara kwenye jengo hili, na hatimaye mambo yote yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti wa wafanyabiashara, ndugu zako wengine ambao bado hawajajiunga kwenye chama ulichokitaja, ni vyema mkajiunga, mkawa na chama kimoja, sauti moja. Inakuwa rahisi kuyashughulikia mambo yote kwa wakati mmoja, badala ya kila mtu mmoja mmoja kumtafuta kiongozi kwa wakati wake, na wakati mwingine mnachelewa au mnapata usumbufu mkubwa zaidi. Niendelee kutoa rai yangu, ninyi pia muhakikishe kwamba mnafanya biashara hii kwa kuzingatia sheria. Sheria zipo, na kama zina changamoto tupo kwa ajili ya kusaidiana kuzitatua. Lakini si vyema kushirikiana na wale wanaouza madini kinyemela au kwa kuiba au kwa kutorosha. Ni jambo ambalo sio zuri sana. Kwa hiyo niwaombe tena na tena ya kwamba na nyinyi wafanyabiashara mtusaidie kuitambua mitandao ambayo bado inaendelea kufanya utoroshaji na wizi wa madini, na hatimaye serikali kukosa mapato, lakini mwisho wa siku ajira zinapotea pia. Wageni watakaoendelea kuja, nyinyi ndio tumewapa heshima ya kuwa taswira yetu. Tuwaombe tu muwapokee kwa ukarimu, mfanye nao biashara vizuri, na wakiondoka kwenda kwao wakatoe taarifa sahihi na nzuri zaidi. Na mbele ya safari tutaangalia, kwa sababu tunategemea kuwa na Terminal C sio muda mrefu. Ikiwezekana pia tunaweza tuka extend tukawa na duka jingine pale pale airport, kwa sababu kuna mpango wa kujenga mahoteli pale, ili baadhi ya wageni ambao wanakuwa kwenye connection ya ndege mbalimbali wanaweza kalala pale pale airport, asubuhi akaamka, usiku akaondoka. Kwa na wao pia tunawafikiria mbele ya safari huko, tuone namna gani bora zaidi ya kuwaweka kwenye mazingira ya wao pia kupata madini yetu. Mfahamu pia tunao mpango wa kuongeza masaa ya kufanya biashara, lakini hayo masaa asilimia kubwa tunaanza na pale tustadi Kariakoo. Kwa na nyinyi mfikirie Namna nyingine. Najua hofu yenu kubwa ni swala la usalama, lakini hilo msio na shaka nalo. Wako askari wa kutosha na wanafanya kazi kubwa na nzuri, na hakika mtakuwa mko salama nyinyi na wateja wenu wote, ili kuhakikisha kwamba biashara hii inaendelea vizuri. Ndugu zangu, ninayo furaha ya kushiriki katika historia ambayo Rais Magufuli ameiandika ya kila mkoa kuwa na duka la madini, nami naamini ya kwamba wateja wenu wote wakubwa walioko katika mkoa huu na walio nje ya mkoa huu wataendelea kuunga mkono. Na sasa faida kubwa nyingine mnayoipata ni kwamba mna tangazo la serikali, yani hata sisi tutakuwa wapiga debe wenu ya kwamba ukitaka madini halisi, yani kwa lugha nyepesi kwamba madini original yanapatikana National Housing.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.